SN ikapotea kwa maana imepotea na ubora wake, tukaja kuishuhudia BBC nayo pia imeondoka na ubora wake, lakini leo hii kuna kitu ambacho kocha Fadlu anataka kukionyesha katika kikosi chake cha Simba Sports Club, kile ambacho kinaendelea hivi sasa, kwa maana safu yake ya ushambuliaji, licha ya watu kuzungumza maneno mengi sana kwamba safu ya ushambuliaji ya Simba hawaielewi, lakini wakati huo huo kuna Christian Leonel Ateba, yeye kila mechi anatia kamba. Wakati huo Valentino Mashaka kila mechi anaweka kamba. Wakati huo pia kuna Steven Desse Mukwala naye kila mechi anaweka kamba. Sasa hawa ambao hawaielewi safu ya ushambuliaji na wanatamani Simba iongeze mshambuliaji mwingine, ni nini ambacho wanakitaka? Tunataka kuangalia kiundani zaidi, tunataka kuangalia jicho la kichambuzi, lakini pia tunataka tuangalie pia hawa ambao wanazungumza nini ambacho wao wanakiona. Si mimi ambaye nitakupitisha huko, bali David Pasco yeye ndiye ambaye atakupitisha kwenye kile ambacho watu wengi mnakizungumza. Je, ni sahihi mnachokisema? Je, ni chuki binafsi? Ama je, nini ambacho kinazunguka kwenye vichwa vyenu? Lakini kabla sijazungumza naye David Pasco, nataka nikujuze jambo. Sio kila pool table inatengenezwa na Turn Nice, bali Turn Nice wao wana dunia peke yao, kwa maana pool table yao yana ubora kwa hali ya juu kabisa. Usifike tu Mabibo Hostel ukatafuta sehemu ambayo wanatengeneza pool table, bali unachotakiwa kufanya, chukua namba ya simu ambayo unaiona hapo chini. Hata kama ukaamua wewe kwenda Mabibo Hostel, ukifika wapigie simu, wao watakufuata ama wao watakupokea, watakupeleka ofisini kwao na watakuonyesha mapool table ambayo yanatengenezwa na Turn Nice Pool Table, na wewe utachagua lile ambalo unalipenda kwa bei ambayo mtakubaliana. Ipo huduma ya kukubebea, kukusafirishia na kukupelekea pale ambapo wewe unaenda. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, hii ni Data Sports TV. Hakika no bla bla. Twende kumsikia David Pasco, naye yupo katika wale ambao wanasema Simba wanahitaji mshambuliaji mwingine. David Pasco, upo vizuri?
Bana, niko poa sana.
Mitandaoni unatembea? Tunataka Simba asajili striker mwingine.
Ah, si umeokota wapi hizo leo?
Nazisikia kila kona.
Kwamba Simba anataka mshambuliaji?
Simba atafute mshambuliaji, walokuwepo watoshi.
Mashabiki
Leo amecheza washambuliaji wawili, wote wameingia kambani. Mechi iliyopita Ateba aliingia kambani. Nini wanataka?
hao ni mashabiki wanazungumza, wachambuzi
Mashabiki wengine wachambuzi wa Instagram.
wanasema kwamba Simba sasa hivi wanataka mashabiki, wanataka mpaka kwamba hawatoshi.
Simba inataka mshambuliaji. Hatoshi.
Mimi naweza nikawa tofauti na watu wanaosema Simba wanahitaji washambuliaji kwa sasa.
Ndio.
Kwa sababu nimejaribu kuangalia washambuliaji waliopo Simba wanaofa kile ambacho kocha anakihitaji. Tangu amesajiliwa pale Leonel Ateba, hakuna kitu cha ziada ambacho mtu anakihitaji ukiona kwa mshambuliaji. Ni mshambuliaji ambaye amekuja kujitofautisha na washambuliaji wengine. Mpaka hivi sasa ana goli 5, ana assist 1. Kwa hiyo sio mshambuliaji wa kawaida. Na mshambuliaji of course unamjaji kwa idadi ya magoli, lakini pia unamjaji kwa ubora wake, namna ambavyo ana utulivu katika eneo la mwisho, kwa maana composure. Hicho ndicho ambacho watu wengi hawakifahamu. Kwa lugha nyingine utulivu, composure ni utulivu.
Yeah.
Lakini ni mshambuliaji ambaye ana determination, kwa maana pia ana energy, energetic, uwezo wake wa kuhold mabeki wawili, watatu ni kitu cha kawaida kwake. Kwa hiyo ni mshambuliaji ambaye hana kitu kingine cha ziada ambacho anahitaji kukifanya. Zaidi ni kujiboresha tu, kuwa na idadi kubwa ya magoli, kwa maana kila nafasi anaipata aconvert kwa goli. Ila ukiangalia uchezaji wake unamfananisha na Chris Mugalu. So to me, wanaojaribu kumjaji Ateba na wakasema labda waletewe mshambuliaji mwingine ambaye anamzidi Ateba uwezo, kwanza wao wenyewe inabidi waweze kuchakata, wajue kwamba mshambuliaji unamjaji vipi mshambuliaji mzuri.
Yes.
Yaani top striker wao unamwangalia kwa vigezo gani? Kuna watu waga wanamwangalia striker kwa kufunga magoli, lakini kuna watu wengine kama sisi tunaangalia vitu vingi kwake. Je, striker anatoa room kwa wachezaji wengine kufunga?
Okay.
Ateba yule pale anakupa hiyo room kwa sababu ana uwezo wa kuhold, wa kuzima mabeki wasitembee na mpira, wa kuzima mabeki wa timu pinzani wasiende mbali, yani kila wakati wakae pale. Sasa kama watakuwa muda wote wanamlinda yeye, huku utamwona Jean Charles Ahoua anafanya yake kule, Elie Mpanzu Kibisa wala anafanya balaa zito kule, Kibu Dennis anafanya balaa zito. Kwa hiyo mwisho wa siku utaona namna ambavyo timu inaweza kafunga idadi kubwa ya magoli kutokana na uwezo wake alionao. So to me, Ateba sio mshambuliaji mwenye mashaka mashaka.
Yes. Yeah.
Yaani sio mshambuliaji ambaye leo hii unaweza ukampata kwa bei yako ya kununulia ya IST ya uwezi.
Ateba ni mshambuliaji ambaye kwa sasa sokoni kwenye transfer market bila bilioni 2 huwezi kumng'oa. Bila B2 huwezi kumng'oa.
B2.
Kwa sababu gani nasema hivyo? Ni aghalabu sasa hivi kumpata striker mzuri kwenye bara letu la Afrika. Nimeangalia washambuliaji wengi kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa pamoja na Kombe la Shirikisho barani Afrika, na waona uwezo wao ni wa kawaida sana.
Yeah.
Ukiangalia huwezi kupata hat-trick mfululizo ukiachana kina Abu Ali yule wa National Ahli, kina Peter Shalulile ambaye aliotea ile ya kwake dhidi ya Maniema. Lakini njoo angalia general, utapata mshambuliaji wa aina gani ambaye ana work rate kubwa uwanjani, ana energy ya kutosha, ana usumbufu mwingi sana kwa mabeki.
Yes.
Utampata wapi kama Ateba? Kwa hiyo to me Ateba ana deserve zaidi, tena sio tu Simba, ana deserve kucheza vilabu vikubwa kabisa barani Afrika, sio?
Yeah.
Na ndio maana nakwambia kwenye transfer market sio rahisi kumpata mtu kama Ateba kwa sasa.
Yeah.
Kwa hiyo kwa namba alionayo inaridhisha, kwa sababu ukiangalia mechi alizocheza pia ni chache.
Yes.
Kocha amekuwa akifanya rotation, leo atamweka Mukwala, kesho Ateba. Kuna mechi nyingine Ateba achezi kabisa, anacheza labda dakika moja, 90 ndo anaingizwa kucheza zile za nyongeza. Kwa hiyo kwangu naweza nikasema kama ingekuwa sio rotation ambayo inatokea na injury aliyoipata, Ateba leo angekuwa na goli hata 10.
10 peke yake.
Yes, angekuwa tayari sasa hivi ana goli 10 yeye mwenyewe.
Ah, okay.
Angeshafikisha goli 10. Sasa hivi ana goli 5 na assist 1, lakini kwa mwenendo ambao anao Ateba angeshafunga goli hata 10. Lakini pia shida ilikuwepo kwenye eneo la playmakers, kwa maana wapishi pale Simba. Mimi ukiniambia Simba anahitaji kuongeza katika eneo hilo, well and good. Kwa upande wa washambuliaji Ateba tayari yuko pale, Chris na wale wana uwezo wa kuwa na washambuliaji wa aina tofauti, ndio raha walionayo.
Nani hao Simba?
Mukwala, yule Mukwala unaweza ukamtumia kwa ajili ya kwenda kuwahadaa mabeki, kuwavuruga vuruga tu, mara ameenda huku ameenda kushoto, kuwatoa ufahamu, kuwachanganya. Yaani Mukwala ni kwenda kuwatoa ufahamu wapinzani kwamba limeenda huku limetoka huku, lina mikasi ya hatari, aeleweki, anakimbia unknown direction, yani anatembeaga anti-clockwise. Wakati unafikiria kwamba anakuja kufunga, kumbe ameenda kupiga pasi. Wakati unafikiria atapiga pasi, kumbe ndo limefunga. Kwa hiyo kuna wachezaji wa aina tofauti tofauti pale. Kwa hiyo kocha anaweza akamtumia kutokana na aina yake ya uchezaji leo, game plan yake inamtaka afanye kitu gani. So to me waliopo kwa sasa pale Simba tayari wanatosha. Cha msingi tu ni kuongeza idadi ya katika eneo la viungo washambuliaji, kuangalia katika eneo la wapishi kwa maana playmakers wa kumsaidia Jean Charles Ahoua. Ndio maana Simba akawa anahangaika kumpata mtu kama Faisal Salum, dirisha dogo imeshindikana, naambiwa dirisha kubwa huenda akampata, lakini mtu kama Allan Okello ambaye ana uwezo wa kupiga pasi za magoli, sio? Kwa kwangu katika maeneo hayo ndio maeneo ya kuongeza, kwa sababu tayari maeneo ya mawinga, Mpanzu ule pale, Kibu ule pale wanafanya kazi yao vizuri. Ukiangalia bado una mtu kama huyu leo aliocheza Valentino Mashaka.
Mashaka.
Mashaka kwenye mechi mbili za ligi kuu alizocheza na goli 2. Kuna watu hawajafunga, wame struggle kweli kweli, karibia raundi ya kwanza, mzunguko wa kwanza unakaribia kuisha, watu hawana magoli. Wamekuja kufufukia dakika za jioni kweli kweli. Hadi kocha akaja akasema kwamba oh, baadhi ya mechi hazina intensity na nini, na ni kweli, kwa sababu alikuwa anafunga goli 4, goli 5, goli ngapi?
Kocha
Kwa nini? Kwa sababu ameanza kukutana na mteremko. Lakini kama angekuwa ndio ile nginja nginja ambayo alikutana nayo Miguel Gamondi kipindi cha mwanzo, kuna watu wasingefunga. Ungeshangaa Mashaka kafunga goli zake mbili alafu ameenda likizo. Yaani sio tu kwenda mapumziko ya kukaa bench, ni kwenda likizo kabisa kwao kule, ameenda zake kukaa kutulia huko yeye, alafu anarudi hapo bado anakuta watu hawajafunga. Kwa hiyo kwangu mimi kila mshambuliaji Simba anayepewa nafasi anaenda kuonyesha ubora wake. Valentino Mashaka ni goal poacher mzuri pia. Wao wanasema ni yule goal getter pia ambaye ana uwezo akipata nafasi mbili moja ataweka, ni kama mbweha tu nje ya 18.
Fox on the box.
Kwa hiyo wana washambuliaji watatu ambao wote wanaweza kuofa idadi kubwa ya magoli. So to me kwa sasa sio muda rasmi kwa Simba kutafuta eneo la ushambuliaji. Labda waende kutafuta playmakers ambao nimetoka kuwasema hapo kwa ajili ya kuongeza kulainisha vilainishi. Simba anahitaji kupata vilainishi, lubricant, kwa sababu mtu kama Chama ni akili ya mpira, brain, sio?
Yeah, the brain.
So Simba wanaye mtu kama Jean Charles Ahoua. Ahoua ni mchezaji ambaye ana energy ya kutosha. Sio mchezaji ambaye atakupa burudani uwanjani, ila atakupa burudani kwenye matukio. Kwa hiyo Simba anahitaji kupata mtu wa kulainisha zaidi pale. Mechi inapokuwa tough, inapokuwa ngumu, nani ambaye anaweza akapiga pasi ambazo ni za hatari, kila passes. Kwa maana hii pasi ikipigwa ni pasi ya mauaji na mkuta Ateba, sio?
Yes.
Ingawa ameongezeka Mpanzu, najua ana uwezo wa kutoka pembeni na kufanya kitu, lakini pale kati lazima upate kiungo, mshambuliaji playmaker ambaye kazi yake ni kulainisha, ambayo huyo Ateba anaweza akafunga magoli matatu manne kwenye mechi moja na mambo kama hayo. Ndio maana Ateba anafunga goli moja kwenye mechi moja au hata goli mbili kwa tabu sana. Kwa nini? Ni namna ambavyo mipira inamkuta, haimkuti katika sehemu sahihi. So to me Ateba ni mshambuliaji mzuri sana kwa sasa walionayo Simba, na hakuna mjadala katika hilo.
Kwa kama kuna mtu anakuja anakuambia Simba anahitaji kutafuta striker, akupe details, akupe uchambuzi yakinifu, anataka kufahamu nini, anataka kuachieve nini, yaani anataka kuona nini cha ziada.
Yes.
Mtu akija na uchambuzi ulioshiba kwamba tunataka kuona eneo la idara ya maplaymaker wapishi namba 10 ambao wanalisha zaidi, afu uone magoli mengi, Ateba atakufungia sana. Lakini kwa namna ambavyo Ateba yupo, ni mshambuliaji ambaye anaweza kuofa magoli kutokana na uwezo wake binafsi. Sometimes wanasema individual brilliance, kwa maana anaweza akaona sasa hapa mipira inifikie, akaenda chini kuchukua mipira akaingia nao, lakini pia akatoka pembeni akafanya anavyotaka, akatoka nje ya 18 akapiga, sio? Kwa hiyo kwangu ni mshambuliaji mzuri.
Yeah.
Mshambuliaji mzuri yule anaweza kutumia mguu wa kulia kwa ufasaha, akatumia mguu wa kushoto kwa ufasaha, lakini pia set pieces akazitumia vizuri, kwa maana akaweka mpira kwenye deep freezer akashusha akafunga.
Yeah.
Hakuna mjadala katika hilo.
Okay, sisi ni Data Sports TV na huwa kila ambacho tunazungumza tunakuja na data, na hiki ambacho kimetoka kuzungumzwa ambacho kinamhusu Christian Leonel Ateba amesaini Simba akitokea Usma. Amesaini kwa mkataba wa miaka miwili mpaka hivi sasa amebakisha mkataba wa mwaka mmoja na miezi 6. Yoyote yule ambaye anamhitaji mchezaji huyu anatakiwa kuja na bilioni 3 ndio unaweza ukavunja mkataba wake. Yaani ukija na bilioni 3 hii haihitaji sijui Mo afanye nini, Simba afanye nini. B3 ukiweka mezani unamchukua.
Fadlu anaweza akagoma.
B3, B3, bilioni 3.
Fadlu anagoma. Anagoma Fadlu. Yes, Fadlu anagoma kwa sababu Fadlu anasema amepewa project ambayo Fadlu anakuambia anataka project kwa sababu isipokamilika yeye atafukuzwa.
Wao wamemchukua kwa milioni 600.
Anasema coaches are hired to be fired. Kwa hiyo anajua kwamba hata Kibu si alienda South Africa bondeni kwa Madiba. Viongozi walishamruhusu Kibu aende akafanya mazungumzo na miongoni mwa timu pale Amazulu, na walifanya mazungumzo na Amazulu. Mimi nilikuwa nawasiliana na mwandishi mmoja ndio Fortunatus Kasomfi, yuko pale bondeni kwa Madiba muda mrefu sana.
Yes.
Kasomfi akaniambia ni kweli Kibu yuko South Africa anafanya mazungumzo na Amazulu. Wakati huo Mamelodi pia wanahusishwa kwamba wanamtaka, sio? Lakini Kibu naye alikuwa willing, anatamani kubadilisha mazingira kwa ofa ambayo alikuwa anapewa. Viongozi wa Simba of course wako after money, wengi wanapenda pesa.
Yes.
Lakini kocha kuelekea mechi ya Singida Black Stars akasema, where is Kibu?
Anamuulizia
Yes, I need Kibu kwenye squad yangu mimi, bila Kibu sioni. Kipindi hicho bado Mpanzu alikuwa hajaanza kuingia kwenye timu kutokana na dirisha dogo, sijui unanielewa.
kuingia kwenye timu. Yes.
Kibu ilibidi asafiri, Kibu anarudi hapa na siku hii alafu anaenda kucheza mechi dhidi ya Singida Black Stars, ukaona determination yake.
Moja.
Kwa hiyo kocha huwa anaangalia mchezaji wake kutokana na mipango alionayo, kwa maana game plan yake inamhitaji mchezaji wa namna gani. So mtu kama Kibu, kocha yoyote aliyofika Simba alikuwa anaona umuhimu wa Kibu Dennis. Kuna watu walikuwa wanamchukulia poa, wameanza kuandaa mabango siku 365 hamna goli na nini, lakini mwenzako anakuja kufunga dhidi ya Sfaxien, dhidi ya Constantine na goli 3 sasa hivi.
Yes. Hamna goli. Dhidi ya Tripoli.
Niambie kwenye ligi yetu sasa hivi nani ana goli 3, nani ambaye amefunga kwenye michuano ya kimataifa? Utapata Kibu Dennis. Kwa hiyo kocha anaangalia mchezaji ambaye akimtuma kwenye majukumu anaenda kukupa 100%. Game plan yangu inamtaka Kibu akakave distance kubwa uwanjani, akahakikishe timu inakuwa haikamatwi, haishikwi katika eneo la kuzuia. Timu ihakikishe mipira inafika mbele. So Fadlu sasa hivi kumwachia mchezaji ni issue ngumu sana. Labda kama itatokea, yani labda kama itatokea amepata mshambuliaji aina ya Ateba au zaidi ya Ateba ndo ataruhusu mchezaji aondoke.
Okay.
Yeah.
Kumng'oa Ateba ni bilioni 3. David Pasco anaamini kwamba bilioni 3 ikija Simba hawawezi kuipokea. Lakini wewe mtazamaji wa Data Sports TV naye una maono yako, una mchango wako, una chochote ambacho unataka kuchangia kwenye hilo. Na wewe unaamini bilioni 3 Simba anaweza akazikataa? Dondosha komenti hapo chini, kwa sababu hiyo ndio sehemu ambayo sisi na wewe tunakutana hapo. Asante kwa yule ambaye tayari amesha subscribe Data Sports TV. Naamini burudani, furaha, habari unazipata kupitia wewe kwa kusubscribe Data Sports TV. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nilikuwa naye David Pasco ama Friji Bovu, lakini yule ambaye amefanya sisi tuonekane, yule ambaye ametekeleza mengi makubwa ambayo umeona muonekano mzuri, si mwingine ni Brian James. Bye bye mpaka wakati mwingine tena.